Kama njia ya kutunza mazingira humu nchini, baadhi ya wajasiriamali katika kaunti ya Kilifi wamejitolea kuwahamasisha wakazi kutumia mbinu mbadala za kutunza mazingira kwa kutumia meko iliyoundwa kutoka kwa taka badala ya kukata miti. Hatua hiyo inalenga kuboresha mazingira kwa kupunguza ukataji miti na kuwapunguzia wakazi gharama ya makaa. Roba Liban anaarifu zaidi kutoka Kilifi.
Huku serikali ikiendelea kuhamasisha Wakenya vilivyo kuhusu masuala ya mazingira, kundi la wanamazingira kutoka mji wa Kilifi wako katika mstari wa mbele kuipiga jeki hatua hiyo ya serikali kwa kuwataka wakazi kutumia majiko ya kisasa sawia na makaa yanayotengenezwa kwa kuzingatia ubora wa mazingira pamoja na afya yanayotumia majiko hayo ya kisasa.
Tunahamasisha utumiaji wa makaa ya kisasa ambayo yanaitwa briquettes kwa kizungu, ambayo yanatumika kidogo kidogo na yametengezwa na ule uchafu ama bio waste wanaita kwa kizungu, uchafu ambao unabaki kama vifuvu na vitu vingine na vile maize cobs, ili itengeneze makaa yanayodumu. So tuko hapa kwa promotion, creating awareness, na tunaita wananchi wote, tunawalika wajue kufahamu kuhusu mazingira yetu na kuhusu kutumia makaa, majiko yenye yanatumia makaa kidogo.
Kulingana na wataalamu hao, uharibifu utapungua punde tu idadi ya wanaokumbatia mfumo huo kuongezeka.
Upande wa utunzaji miti ama mazingara ni kuwa ili jiko linatumia almost quarter ya yale majiko mengine ya makaa. Tuseme kwa mfano jiko hili letu kama kwa mili moja unaweza tumia, kwa yale majiko ya kawaida kwa mili moja kama unaweza tumia kilo 1 ama tuseme kilo 2, hapa kwetu utatumia robo, itatoa moto mwingi na itapika chakula kwa uharaka na bado utasave yale makaa yako.
Ni makaa kidogo ambayo yanayotumika kwa hiyo jiko, na uzuri wake yanaaka kwa muda mrefu, hayana moshi, hayana cheche na pia hayana harufu.
Aidha, serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya Kawi imewarai wakazi kukumbatia njia mbadala ya kutunza mazingira. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa idara hiyo Samuel Menza.
Find that most of the time our people use unsafe methods of cooking. They cut firewood, which leads to degradation of our environment and thereby making a negative impact on our climate. So through this activation awareness, we are able to sensitize our people on the clean methods of cooking, whereby they can use alternative methods like improved cooking stoves and also use of briquettes in substitution of the firewood.
Roba Liban, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.